Pamoja, viongozi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge na vile vitengo zingine zote, sote tushirikiane tukilenga vile Kenya itasonga mbele. Kenya hii haiwezi kusonga mbele kama tutakuwa tunapigana miereka ya mashindano, miereka ya kukwaruzana na vile tutadunisha sehemu zingine, ama tutapingana, ama tutasimamisha, ama tutasambaratisha mipango ya huyu ama mipango ya yule ama mipango ya kitengo hii. Kenya haiwezi kwenda mbele hivyo. Itaenda mbele kama tutaelewana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya. So mi nawauliza ninyi nyote na nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya. Na mimi nataka niwaeleze Jumapili hii ya kwanza kwamba maendeleo ya Kenya, transformation ya nchi yetu ya Kenya imechelewa. Wale walianza na sisi, nchi ya Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Korea, wako mbele sana kutuliko. Hii yetu ya Kenya imechelewa na hatuna muda tena ya kupoteza kuchelewesha hata zaidi. Lazima sasa tuamue kabisa vile Kenya hii itabadilika, na mimi niko tayari. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii yetu sisi zote, hii Kenya itabidi tuibadilishe wakati huu. The transformation of Kenya has been delayed for many years because we have been unable to make the decisions that will change Kenya for the better. We cannot, we do not have the luxury of time. We do not have the luxury to delay. We do not have the luxury to sabotage. Good people, we must stand together. All leaders, those in the judiciary, those in the executive, those in the legislature, those in independent institutions, we must rally together so that the delayed transformation of Kenya, we can all fast track it. Two very important things for our nation. We have millions of young people, educated, talented, hardworking, creative, innovative, but today they don't have an opportunity. They don't have an opportunity to work. Many of them have limited opportunities to work. Many have limited opportunities to do business. It must concern all of us as leaders in all the arms of government how millions of young people in our country can get jobs. We can create for them opportunity to work. We can create opportunity for them to do business. It must be our concern. It must make us think about it so that we can work together. It must concern us that there are people in Kenya who today still sleep hungry because our food production is limited. Our food production is not sufficient, and we cannot depend on imports. Today, we are importing 500 billion shillings of food into Kenya. It is draining our foreign exchange. It is denying us opportunities for our young people to work. And it is causing our foreign exchange, especially between the dollar and our shilling, to go up. We must be concerned. And therefore, I must ask all leaders, we must sort out unemployment in Kenya.
We must sort out food security in Kenya, and we must make it possible for every citizen to go to hospital without selling their property and get treatment even for chronic diseases like cancer. And therefore we must work together. Ndio mimi nachukua nafasi hii Jumapili ya kwanza kuwauliza viongozi wote, tuache mashindano ambayo inatuharibia wakati wa kutengeneza Kenya. Tuache mabishano. Tuache yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia muda. Hakuna mashindano kati ya mahakama, executive na legislature. We have only one mission: kufanyia kazi wa Kenya na kubadilisha taifa letu iwe ni taifa ambayo sote tutajivunia na taifa ambayo haiwachi Wakenya wengine nyuma. Sote tuwe tunaendea pamoja. So nawauliza ninyi nyote, tuko sehemu hii, nitakuwa hapa Uasin Gishu hii wiki hii, nitaenda sehemu ingine, nitakuwa karibu karibu hapa, ndio tuweze kupanga yale mambo ambayo yako hapa. Maneno ya kilimo ni maneno ya muhimu sana, na kilimo ndio itatuhakikishia ya kwamba tutapata chakula katika taifa letu la Kenya bila ya kuagiza chakula kutoka nje. Tujue ya kwamba ile msaada tunapatia wakulima, na mimi niliwaahidi wakati nilikuwa hapa ya kwamba hii maneno ya mbolea nitaishughulikia. Mbolea sasa ni shilingi 2500, na vile mmeuliza, kufikia mwisho wa mwezi huu mbolea ya kutosha itakuwa katika store zetu zote katika taifa la Kenya. Nyinyi wakulima mjipange, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha, na tumebadilisha, hatutalete mbolea ile ambayo haitawapatia mapato ya kutosha. Tumesema tunalete sasa mbolea ambayo inatoshana, kama ni wewe ni mkulima wa mahindi, kama ni wa kahawa, kama ni wa chai, kama ni wa ngano, tutakupatia mbolea ambayo inalingana na ile kilimo unafanya. Tumekubaliana vile vile na hawa magavana wetu ya kwamba mbolea ikifika huko kwa cereals watusaidie kupeleka karibu na wananchi. Na mimi nataka nishukuru wakulima ama county governments ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika. Ya pili, kwa mambo ya kilimo, pia wakulima wengi bado wanapata matatizo katika kugharamia mambo ya kilimo. Shirika letu la AFC tumekubaliana ya kwamba mambo itakuwa sasa, kwa sababu tumepata nafuu kidogo, tutabadilisha budget kidogo ndio tuongeze pesa at least bilioni ingine 2 ama 3 kusaidia wakulima waweze kununua mbolea kupitia shirika la AFC. So wale mnakopanga pesa, wale mnakopa pesa kwa AFC, tutaongeza pesa huko ndio ipatikane pesa ya wakulima wetu kupata nafasi ya kuzalisha chakula. Chakula ipatikane kwa wingi ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa na tupunguze pesa nyingi tunazotumia kuagiza chakula kutoka nje. Mumesikia nimesema tunatumia bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka wakulima wengine wa nchi zingine, na hapa nyumbani tunaweza kuzalisha hiyo chakula. Ya tatu, pia nimefurahi mumeongea juu ya mambo ya maji. Tumeweka mpango kamili kwa sababu 85% ya Kenya ni sehemu kame na sehemu arid and semi-arid. Na tusipotega maji, tusipo harvest maji, tusipokuwa na mabwawa, hiyo sehemu 85% ya Kenya kilimo haiwezi kuendelea, na hatuwezi kulisha Wakenya kwa 15% peke yake. We have to invest in water storage, we have to invest in water harvesting so that we can expand our agriculture towards irrigation, And that is the reason why we have a big program on dams, both for drinking, for livestock, and also for irrigation ya kuzalisha chakula. Tunahitaji pesa nyingi katika sekta hiyo. Tunahitaji karibu bilioni 100 ya mambo ya dams katika taifa letu la Kenya. Tayari nimeongea na shirika ya World Bank, tuko na mpango ambayo tunatengeneza na wao ili tuhakikishe ya kwamba Kenya isipate shida ya mambo ya chakula. The biggest danger we face as a nation is the danger of not being able to feed ourselves. It is the biggest shame that can befall us. And because 85% of Kenya is arid and semi-arid, it's an imperative that we must harvest water, we must store water, we must have dams, we must have ponds, and that is why we have a conversation with the World Bank, because we need close to 100 billion for water harvesting so that we can secure our country in matters to do with food security and make sure that we eliminate the shame of hunger in Kenya. Wale wanaendesha siasa duni ya kufikiria ya kwamba mambo ya cost of living ama mambo ya chakula ni kazi ya kufanyia siasa, they don't know the danger we are putting our country in. We must have a deliberate, clear program on how we are going to have enough food in Kenya. And food in Kenya is going to be available only if we focus on production, making sure.